Habari zenu watu wangu, kama kawaida, kama jinsi iendavyo na ikujavyo, ni your Maureen, your girl Maureen TV Ngo. Bado namshukuru Mungu, niko mzima. Mungu ni mwema kwenye maisha yangu. Watu wangu, kuna kitu inaniumiza hapa roho. Ile kitu inaniumiza roho ni ya kwamba saa hii maagent wanaleta watu kazi ama wanaleta watu Gulf ama wanapeleka watu mahali na hawashughuliki na hao watu, hawashughuliki na hao wasichana. Wasichana, vijana wanakuja huku, mtu unatoa tu pesa zako. Kuna wale wanatoa pesa kwa kulipa wakuja wafanye kazi Gulf ama. Habari zenu watu wangu, kama kawaida, kama jinsi iendavyo na ikujavyo, ni your Maureen, your girl Maureen TV Ngo. Bado namshukuru Mungu, niko mzima. Mungu ni mwema kwenye maisha yangu. Watu wangu, kuna kitu inaniumiza hapa roho. Ile kitu inaniumiza roho ni ya kwamba saa hii maagent wanaleta watu kazi ama wanaleta watu Gulf ama wanapeleka watu mahali na hawashughuliki na hao watu, hawashughuliki na hao wasichana. Wasichana, vijana wanakuja huku, mtu unatoa tu pesa zako. Kuna wale wanatoa pesa kwa kulipa wakuja wafanye kazi Gulf ama Saudi na ama nchi zingine. Na wakati unapopata shida, ukirudi nyuma, ukiambia mtu niko na shida fulani, naomba unisaidie ama tusaidiane hivi, mtu ashughuliki na already alikula pesa zako. Na unafika mahali mpaka unaona kama labda ni mateso kwa nyumba yenye umeenda, unaona mateso nyingi mpaka unafika mahali unasema hapana, hata kama ni kutoroka nitatoroka nisaidikie mbele. Na mahali penye unaenda kusaidika labda haujui unaenda wapi, haujui unaelekea wapi. Unaona? So tujaribu kusaidiana, tujaribu kusaidiana na maagent pia, Mungu asaidie, wawe wakikumbuka ni akina nani, wawe wakikumbuka wamepeleka wakina nani kazi na wamekula pesa za kina nani. Unajua ukikula kitu ya mtu lazima ukumbuke nilikula kitu ya mtu fulani, akinipigia hata simu inafaa nishike. Unaona? Sasa hii mambo inasumbua sana. Msichana unakuja Gulf, nyumba yenye umepata sio mzuri, ndio unaweza ukaeleza nataka nirudi ofisini, unarudi, unarudishwa. Ukisharudishwa ofisini, watakutafutia nyumba ingine. Ama hata uishi kwa hiyo ofisi, labda hakuna kazi ama hakuna mtu mwenye anakuja kuchukua, utaishi pale ofisini. Ukishaishi pale ofisini miezi 2-3 hivi, utapata kazi labda mahali pengine. Haujui hapo mahali penye unaenda, unaenda mahali penye panafanana aje. Unaenda mahali unapata mateso, unafanya nini, ukipiga simu nyumbani hawezi kushughulikia. Na unajua huwezi ukaambia mzazi wako. Huwezi ukaambia mzazi wako unisaidie nitoke huko, atakusaidia vipi? Atakusaidia vipi? Atakutoaje huko? Mtu mwenye anaweza akakutoa huko ni ule agent mwenye alikuleta, mwenye alikushughulikia akakuleta. Huyo huyo ndio anaweza akakupeleka wapi? Akakurudisha nyumbani, ama akakusaidia, ama akapiga simu kwa bosi wako na akakusaidia. Lakini mtu mwingine hawezi akakusaidia kabisa. Either kama uko huko nje ama usaidiwe na hawa madalala, sijui kuna madalala wazuri na wabaya. Sisemi wote ni wazuri, sisemi wote ni wabaya. Lakini sasa kitu yenye inaniuma mimi inafanya nikiongelea haya yote. Kuna msichana hapa nitawekea picha yake na nitawaonyesha huyo msichana.
Wanasema alitoka nyumbani, hajulikani alipo, bosi wake akiulizwa anasema hayuko. Utaendaje kazi na bosi wako ashindwe kujua penye umeenda? Ama si aseme tu basi ilikuwa hivi na hivi na akatoroka. Ama wacha nikwambie, sahii unafika kwa nyumba ya mtu, anakunyang'anya simu, hakuna mawasiliano nyumbani, hakuna mawasiliano kwa familia, hakuna mawasiliano kwa rafiki zako, hata uambie ninapitia hii na hii, hakuna. Unaishi kwa hiyo nyumba ni kama, unaishi tu kwa nyumba kama, sijui kama nini, kama paka ama kama nini. Hauna simu, hauna chochote, watu wako nyumbani wanakutafuta, hawakupati, si hawaelewi umekufa, haujakufa, ulikimbia kwa hiyo nyumba, haujakimbia. Mtu mwenye anafaa kusaidia hapa ni agent wako. Agent wako ndio anafaa kusaidia. Lakini inafika mahali agent ukimpigia simu hashiki. Hata mzazi wako kule nyumbani anapiga simu ofisini, ofisi haishiki simu. Mbona? Huyu msichana inasemekana alikuja huku na wakipitia kwa hao watu wote wenye walimleta, msichana hapatikani. Kila mtu anasema tu hajui, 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 hajui. Watu karibu sita saba wanasema hawajui alipo. Mpaka bosi wake mwenyewe pia hapatikani. Kwa nini? Mbona tunafanya hivi? Mbona tunafanya hivi?